Tamasha la Kusini. Kwa hiyo tutaona jinsi linavyokuwa na siku zinavyokwenda, tunaweza tukaelekea huko. Ni kwa msingi huo napenda kutumia fursa hii kwanza kabisa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai na kutuwezesha kwa mara nyingine tena kukutana hapa kwenye tamasha hili. Kwa wale wenzetu ambao tulikuwa nao mwaka jana lakini mwaka huu hatuko nao, wametangulia mbele ya haki, namwomba Mwenyezi Mungu azipumzishe roho zao mahali pema peponi. Amin. Napenda pia kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kubuni na kulifanya tamasha hili kuendelea kukua kila mwaka. Nakumbuka mwanzoni tulianza tukiwa na shehia moja tu ya Mkunguni, lakini baadaye leo tuko kwa wingi huu. Kwa maana hiyo nishukuru sana, kwanza kabisa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, jambo ambalo nilishafanya, lakini kwa mara nyingine tena kushukuru wana Kizimkazi, wana mkoa wa Kusini kwa ushirikiano wenu na leo hii kuwa na kitu kikubwa namna hii. Shukrani zangu nyingi sana pia nazipeleka kwa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar ambayo imekuwa nasi tangu tamasha hili limeanzishwa. Lakini kwa mwaka huu SMZ imetia fora. Maana nimeambiwa shughuli hizi ziko mwezi na tutaanza mwezi huu, tunaanza kwa majaribio, lakini mwakani mwezi kama huu tutaanza kazi ya kuhesabiana ili tujue Tanzania tuko wangapi, wanawake wangapi, wanaume wangapi, na kila umri tuko wangapi, ili tuweze kujipanga vizuri kwenye mipango yetu ya maendeleo. Niwasihi sana mshiriki vizuri katika hatua zote ambazo zoezi hili litakwenda. Niwakumbushe tu kwamba dunia na nchi yetu imo katika mapambano dhidi ya janga la COVID au Uviko 19, na kwamba leo nimefurahi kusikia mshereheshaji anasema watu wote kule kila mmoja avae maski yake mdomoni, na hii siwe leo tu kwa sababu ya tamasha. Niwaombe sana ndugu zangu wa Kusini, Wazanzibari na Watanzania wote, tuchukue hadhari vya kutosha. Gonjwa hili lipo na lina
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.